Nzuri, uko wapi? Sawa, maagizo ya mkuu wa mkoa na tumeagizwa na chama, naomba unisikilize. Kuna mwananchi amemuweka mimba mtoto wangu hapa wa shule ya msingi katika kijiji cha Ujamaa Wigelekelo, na yule jina la mtoto anaitwa Leticia Shija. Mimi nakuagiza ndani ya masaa 24 uwe umemkamata huyo mtoto aliyemweka mimba mwanafunzi wangu. Ndani ya masaa mangapi? OCD umepokea maelekezo, lazima upokee maelekezo. Uwe umemkamata na umfikishe kwenye vyombo vya sheria. Asante, na Mheshimiwa DC atakupa details zingine. Mungu akubariki sana. Haya, asante. Bali imeisha miaka 30 namsubiri. Na hapa naomba nitoe agizo. Naomba nyie vijana na waombeni sana, acheni hii habari. Mmemwona mwenyekiti, hamtaki tuwa na wenye viti wengine kama yeye. Hivi wewe umekosa kabisa mwanamke ukaamua ukatafute mtoto wa shule ya msingi? Mimi naomba Wigelekelo niwaambieni, Bariadi wiki mbili zilizopita wazee wameniambia kuna mtaa ukipita unaitwa yakikushinda njoo ofisini kwangu nikupeleke kwa wazee wenzio. Mmesikia? Yakikushinda wewe njoo ofisini kwangu niambie mkuu, nimeshindwa. Ukiniacha nimebaka mtoto. Mimi usiku nitakuchukua nitakupeleka ule mtaa ukapate huduma na ukimwi, asubuhi uje nao Wigelekelo. Wigelekelo oye! Nimewaambia yakikushinda achana tabia ya watoto wangu wadogo, unaenda kupoteza maisha yako. Na naomba niwaambie kwenye hii kesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaichukulia nguvu yangu yote kuhakikisha wale wote waliohusika. Lakini pia naomba nimwambie mkurugenzi mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe mtendaji njoo hapa. Mtendaji wa kata njoo hapa. Anaumwa kwa sababu amesikia mimi nimekuja. Hayupo, yuko Morogoro. Anaumwa. Sasa mwambieni mkurugenzi, mimi nakuambia tarehe 29 asubuhi, nimekuagiza kwenda kule. Nataka mtendaji wako wa kata na nani msaidizi wako? Yuko nani? Ni nani msaidizi wa mtendaji wa kata?
Ni afisa utumishi.
Afisa utumishi. Waje saa 2 asubuhi ofisini kwangu kule, walete majawabu. Isipokuwa hivyo namtolea mbali na yeye. Kwa sababu kuna rushwa inaendelea inapokwenda hapa. Wewe umeletewa mtu umsaidie, baba yake amekuja amesema huyu mtoto amewekwa mimba na aliyomweka mimba ni mtu fulani, na nyewe kwa sababu mna undugu mkakutana, kesho ukasema uchukue hela huko ukakimbia kabisa. Mzee Shija, mimi nataka nikusaidie kesi hii naiendesha mimi mwenyewe na namba ya simu nitakupa. Na nyewe mwenye tabia ya kutafuta watoto wa shule acheni na mtakoma. Miaka 30 sasa hivi, na wewe una miaka 30, ukija miaka 60, ukija miaka 60 Wigelekelo yote na gorofa hii. Wigelekelo yote na nini? Ina gorofa. Ukiingia leo unatoka mwaka 2000 na ngapi? Jumlisha 30, ukijumlisha leo mwaka na 50. Mwaka na 53 sisi wote tulishaenda kupumzika.